Wangu unaishi karibu na miti uanze kukata miti.
Can I say my honest opinion about history ya Collins na Udem?
Lakini usinitaje na unaweza sema kama nimeshuka tafadhali, kwa sababu si nimekwambia ni watch ni dongeo. Koro Okoda ni watch kanti kai.
Sawa. No, I'm not going to talk about it then.
Thank you. Thank you.
I'm not going to talk about it, but the outcome is clear. Mimi ni mpenzi mtazamaji.
Thank you.
Guys, the outcome is obvious.
Kwa wale wanauliza 300,000 ni za nini, pale mambo ilikuwa mengi. Ukumbukwe kwamba Bikira Maria alikuwa aende ajihusisha katika mapenzi na senator wa Ethiopia County. Okay?
Alafu
Sasa senator wa Ethiopia County akapendana na Bikira Maria kwa muda mfupi. Bikira Maria akaruka. Sawa. Kuruka, senator wa Ethiopia County akakimbia kwa Maria kudemand pesa yake. Sawa. Maria after kurudisha pesa akasema Bikira Maria hata wakae na amani. Na ndio maana Bikira Maria hana amani saa hii.
Hii story iko complicated. Complicated. So, is there kuna chai ingine inakuja ama sahii tu, tuko tu?
Okay, kitu yenye we should expect and we are yet to see more ni blackmails. Uchi, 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 na mtu anaumia ni anabenta kwa sababu yeye anapigwa na risasi sio zake. Uchi uchi hapa ni uchi uchi kidogo kidogo mtu amepotea. Kuna mtu anataka kupotea.
Na uchi Uchi anabenta pia iko.
Hili limeniumiza sana. Hili
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
With on. The nyash has its aroma and the aroma must stay. There is no way your nyash is going to smell Louis Vuitton. There is no way kuma yako inaenda kunuka nini? Abdalla, marashi ya Abdalla. Hiyo kuma iko na aroma yake, aroma ya mwili yako. Kuma lazima inuke Abdalla. There are these women, mtu amepodoa uso anataka kuma inuke kama nini, kama Gucci. Saa ngapi? Kuma ni ndio ninawambianga sisi binadamu tuko sawa. Tuko sawa kwa nini? When we die after 3 days tunanuka sisi sote. Hata kama unakaa kama maua utanuka. Na tunanuka the same. The smell can just be a little bit far from the other person, but it's the same. Hakuna vile utapiga dumu kwa mkundu ya wajo wadu. Hebu acheni hizi ujinga. Mtu anapiga dumu kwa mkundu, eh? Alafu process ya uzazi ni same. Kuna watu huwa wanakunia wakizaa, mtoto bado atatoka tu fresh, eh? Alafu ukitoka hapo unaenda kushonwa kuma juu kuma ime nini, imedhokoma, eh? Ime nini, ime enlarge. Alafu labor ni same from a 13 year old to a 70 year old woman. Process ya labor ni same. Nyinyi nyote mtasema mayo hey, ah! Na process ya utamu ni ile ile. Saa zile unakula tarimbo, unapiga nduru, unasema ongeza, ni moto. Woo! Ni mwecheche, eh? Na siku ya kung'oa hiyo kitu, The process is the same. It is just that the world is becoming modern and there are shortcuts of kuziba hiyo uchungu. But guys, let us be realistic bana. Samaki ni samaki. Eh? Hata kama ukiita Collins Omondi, eh? Mboro ni mboro, hata kama ni ya Collins Omondi ama ni ya King Master ama ni ile, lakini Mali Safi hana market. Mali Safi anaumia, amebaki tu na mdomo. I've never seen a man with round head with no mejolo. Huyu ndiye angekuwa anapita na madema hapa, lakini hiyo hayuko hiyo market. Ye kazi yake ni wacha nimwage chai. Vile Collo alitombana akanunuliwa vitu za tu, yeah, he wish he was the one. Lakini Mungu ni nani? Mungu alimpatia mdomo, alafu huko chini akampatia kuma. Ule ni wa kutombwa. Muonangi akidansi hivi ni kama matako imenini, imezidi. Eh? Alafu ule mtoto si wake, alitombeshewa, amehaya juu hataki aibu na wazazi. Sisi Wajaluo we have our pride, eh? Just saying. Ana wish. Ana hey, you've been gone. No one. Hebu nisalimie baby girl. How are you? Umepotea wapi? Batoto ba Burundi. We naendelea aje huko Australia? Australia sahii ni saa ngapi guys? Nasikia Australia iko na different time zone. Unakaa smart. Asante. 10. Iko na different time zone. I don't know where she lives. I hear iko na every city iko na time yake. Ni kama US. Kila city iko na time yake. Iko na time zone. Ooh. This thing is heiß. Heiß. Napika samaki kwa dirisha juu ya harufu. Harufu inaenda ikiendanga. Umetoa nyege wapi? Ana Tieno. An gi nyege. Nani amekwambia? Umetoa ngege, akso ngege. Biema. Biema alikuja nayo from Berlin. And Biema anapenda samaki, nimeona nizipike tuzikule pamoja 'cause my kids will not eat them. So nipike tusaidiane kukula. Thank you. Kwani no one ameenda hivyo? Amefly na akaenda hivyo. We. Thank you. I show you the it's by the window. There. I'm cooking it close to the window so that I'm using the fryer. Natumia fryer kuipika. That's where I'm cooking it. Fungua. No, the window is open. Fish inapikika hii harufu ikienda nje. Si mnajua Fish can really be messy. The smell is very strong. Toa the lid. No, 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 no. I love your t-shirt. Thank you. Courtesy of Masai Market. Masai Market in Kenya. Unapika nini? Fish. Samaki. Hii nyumba si imejaa gadget ya. Nice frames. Thank you. You like it? You like the frame? Guys, I have like, I don't know how many pairs of eyeglasses. I'm just fascinated by different frames. It's my fascination. And I think every time I look different. Yeah. Nine. Uh-uh. Really? Thank you, Nyako. I love your t-shirt. Yeah. Kenya. I think nilinunua kwa duka ya Muhindi. I bought this in an Indian shop in Kenya. Hizi pia hapo nini Moi Avenue. We have an Indian there. Moi Avenue. This one, there's a market. Kamukunji or something like that. I don't know. Kamukunji. Inaitwa hivyo. Kariakoo, yeah. Kariakoo. I bought this there. This is Africa. Kariakoo. Toi Market. I've never been to Toi Market. Mm-mm. I buy my things Moi Avenue often when I'm in Kenya. Moi Avenue. And I have a lot of things from Village Market when I was famous and mukamua kuni reward on my birthday. I bought a lot of things, a lot of African wear that I have never worn. Who is Omondi? Who is Omondi? Jana ulikuwa jana. Maia Tieno. Nugu, nugu, nugu.
Inyiero ang'o?
Habari yako mjinga?
Niko poa sana, uko aje?
Mumefika wapi na spirit?
Ka kete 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 wang'i. Weka tu macho pole pole na usione.
Kwani kuma spirit dhie onge?
Eh, apenji, ipani dhi kawo gik moko yot ng'ato yot kaka iparo kana.
Collins, si udinye tu huyo dem atulie. Mama cha chunde macha e machando.
Ya, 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 wana adier.
Mi mama no ginene. Mi mama no service yawa.
Yote ni
Mi mama cha ni miyo service miketho wiye. Gine machande.
Moko ditami kata pimo jowadu.
Luong nyathi cha kando imiye kong'o. Kisemiye kong'o. Tiloro dhoot gi
Nyako ni ujinga. Yaani achwa te kong'o. Ha?
Chwad mama cha ginene. Eh? Confuse. Eh? Imagine you can.
Ah, ineno koro we awach ni gi dholuo.
Eh.
Mbele pek, mbele pek, in koro chima chima chuth ini mbele kaka dhi. Sawa.
Vile uko relaxed.
Ah, ah, ah. Chon, chon, ne, okinyi ba.
Spirit ni kanye?
Aki wewe.
Lakini Collins. Turo cha hii dhete.
Ah.
Kineno gima gweno chamo.
Kufa dereva, kufa
Kineno gima gweno chamo ok inyal chamo gweno.
You go nyocha lokore kama wacho ni wuololo alitufanyia hivi. Wacho ni gini tek manade.
Iwacho ni moko nitami kata pimo.
Gijaile kisemadho kong'o koso uko tu sawa pia wewe.
Ah. Donge iwinjo kineno ni gima gweno chamo ok inyal chamo gweno.
Koro onge to Collins. Binge kaka ji rito mamano.
Marach. Marach.
Binge kaka chuo kwanza hey, ok adwa mention.
Wote wo upong upong.
Ulitoa huyo mtoto wapi?
Kikawuone ing'e ni ok adwa wuoyo wiye nikech ase ni.
Yeah, I understand. Lakini in timo kama.
Kama nyoro kama nyoro otimo marach maduong' ni ing'e ni kiyanyo ng'ato e TikTok to ng'ato oling' onego bed ni pare diriyo. To ng'ani ok yanya nade tayanya eh? Ng'ani ok yanya nade? Ang'o miyo ng'ani ok yanya? Onego bed ni ipenjori di 15. Koro mbele ka in koro kete kete wang'i.
Na anta ang'eyo ni gini kuma dhiye onge. That's why I'm not talking about it. Kumodhie onge. Mi naomba muelewane, nyinyi ndio mnajua vile mlipatana. Lakini nyathino jirite.
Marach, marach.
Are you ready to give it up? Koso kufa dereva kufa makanga.
Me, I have no issues with anybody and I don't want to talk about anyone. I respect everybody.
You are ok idwa miyowa limelight be.
Mimi ni minyonge, mimi sina haki na sina uwezo na mimi ni maskini.
Lakini they are good together, guys.
Ne, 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 ah, kikitema.
Ah ah, dongo wacho mana ni un good together koso.
No, that one is a sarcastical nini.
No. Collo. Mimi sisi hatujui mali ulitoa huyo demu. We were also shocked. Kumbe ng'ama ne finance en nyako matis.
Ne oyanye ni dhi muony yath wiki kwila ah ne we mano wena kanyo koro wena kuro.
Imagine, mimi nilikuwa ninafikiri umewekwa na mama. I swear, I was shocked.
Everybody was shocked actually.
I was shocked. Mimi nilikuwa nafikiri Collo anang'ang'ana na lori. Kumbe mtoto mdogo. Collo, guys, for you, we watch the law. Mondo ng'ato ogol pesa mane nyathi ogolo within that short time. Nitie kama Collo nochope nyakono. I swear. And you cannot take that away from them. Collo en ng'at ma Collo is in an open relationship, guys. Na bibi yake wanaishi kama wazungu, which we should accept and move on. Opinion yetu, they don't care. What Liz does with her life and what Collins does with their life matter to both of them, not to us. Sisi yetu ni kuongea na kuchamba. Mimi naye nilikuchamba Collo. But anyway, naona ukishinda hii kesi, so mimi I will just apologize for mixing myself kwa vitu hazinihusu.
Hiyo sijali, TikTok ni kuchambana obvious.
Na si wewe ulichamba.
Chai imekuwa mingi of late ni
Na unajua hiyo siku sikulala juu yako, I didn't sleep. Oh.
Wewe hata afadhali wewe. Lady Jacqueline alifanya operation 2 days before you chai. Hajalala mpaka sahi. Kidonda itaoza, jothurwa. Kidonda itaoza.
If I may ask, hii kesi inaisha lini?
What do you mean? Ndio nataka
No, ndikna ka ni umeandikiwa fraud. Ng'ato nondiko na ka ni umeandikiwa fraud. Asome.
Ne, titimnia. Kitika tika live to kudongi na bana. Gochna gocha ami nyiero. Ibro nyiero bipoth piny.
Agochni?
Kikitieko. Sawa. Gochna.
Sawa.
Ah, koro kik
Mimi naye si mtu wa chai, hata nikiongea na wewe sitaleta.
Ya, sasa ndio uzuri yako. Wewe tukiongeanga hujai.
Mimi si mtu wa chai.
Good.
Sasa.
Haya.
Aya, have a good time, Collo.
Thank you, President, thank you. Guys, conversation, asanteni.
Yani raundi na lamba mkundu ya Collins awuoro.
Chai naye ni mingi jo watu. Chai ng'eny TikTok kai. Hey!
Saa hii tuko kwa Samir.
By the way, wacha niongelee hiyo kidogo. Hebu wacha nikwambie. Hiyo chai sio Samir. Get it from me. Kuna kitu Jilo Ntinyari ambii TikTokers. I swear. Yeah.
Na ni nini hiyo?
Kuna kitu Jilo ambii TikTokers, wale watu werevu watakubaliana na mimi. Hiyo chai si ya Samir. Samir anatumika tu kupiga nduru TikTok. Hata Samir mwenyewe haelewi nini inaendelea.
So what could it be?
Compensation, true or false? Hiyo chai is not about Samir, is not about the wedding. Hapana.
It's about what?
Let me tell you. And sitaki kusema direct. Nataka tu uifikirie. I want to tell you in two things. Number one, President, number one. Hii kunaweza kuwa na uwezekano so I want to use these names for the purpose of this live. Kunaweza kuwa na uwezekano Maria alipatia Jilo katibu mkuu wa forest ama wa rivers akapewa pesa. Nataka usikize carefully. Maria akapewa pesa. Sasa Ntinyari akaona katibu mkuu wa misitu is not worth it. Sawa sawa. This is the first approach. Nataka uone ichai kwa hizi njia mbili. Sasa Ntinyari akatoroka, katibu mkuu wa forest akaenda kuitisha pesa yake. Maria akaweka hasira yote kwa
Ndio hiyo 300,000 ama?
Tulia tu. Akaweka hasira yote kwa Ntinyari. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili na is the most likely sasa. Inawezekana daktari aliyedunga Maria sindano ya homa ndiye aliyedunga Ntinyari sindano ya kifafa.
Hiyo ngeli ni refu aje yawa.
wakati Na wakati conversation, are we together? Na wakati Maria alirudi kwa ile hospitali alisikia fununu ati he he he, kuna familia yako moja alikuwa hapa na tulimdunga sindano. Akani iwinjo wachni kama bire.
Sasa umeicomplicate. Ile ya kwanza nimeelewa, hii ya pili hapana.
Hii ya pili wachore niya. Hapa ni Chuor mama chama
Hebu sema kwa Kijaluo. Sema kwa Kijaka.
Chuor mama chama chon hapa ni nyathini ne odhi bodwanyrego. Iwinja?
Aha. Dadake. Dadake.
Eh. Nodwanyre kode. Koro aparo ni alikuja kujua baadaye. So vita sio ya Samir. Vita iwezi kuwa because wewe nikuulize, let me ask you three questions, very important questions. Kama Samir anajua nani anatesa bibi yake, mbona chukui action? Haujajiuliza hiyo swali? Mbona
Dongo ni nyamin gi? Dongo ng'e ni nyamin.
Kuna pahali na mbona sister yake achukui action? Mbona anayeteswa achukui action?
Lakini mi naona hii vita ni ya kifamilia.
Very good, very good. Now you are getting the point.
Yeah.
Ni ya kifamilia kwa njia gani? Wanaweza kuwa wanang'ang'ania nini?
That's cool.
Samir is not even involved kwa hii chai. Ni ile tu TikTokers wanajua Samir involved, lakini ile kitu wanang'ang'aniana is not Samir. Get it from me, it is not Samir. Usiepa. Samir ni
Lakini kwa nini uchi zao zimetolewa?
Very good.
For what reason?
Good question. Good question.
For what
Now listen to this answer. This is the perfect one. President, Nyasaye manie polo. Yule deal ya kwanza ilipokosa kuingiana, nyoka ikatoka kwa mitego. Waliyetega nyoka wakajua nyoka itawauma, nyoka itawauma juu imetoka kwa mitego, wakaanza kufrustrate nyoka. Juu imetoka kwa mitego, wakaanza kufrustrate nyoka.
Mara umeshikwa, mara sijui nini. Nikuulize swali simple. Swali simple tu. What was Nyali Police Station Land Cruiser ya askari doing penye Gilo alikuwa jana?
Hebu nijibie hiyo swali.
What was ile Land Cruiser ya askari doing there yesterday?
Lakini with all this confusion, kwani why were they involving Samir? Why? Because Samir was a project. Samir was not even boyfriend ya huyu dem.
Very good, very good.
Why did they put Samir kwa hii mess yao?
Wacha sasa nikuelezee.
Hiyo swali yangu.
Kuna kitu nataka uelewe. Unaona initially Maria alikuwa na support hii ndoa 101%. Hata ni yeye aligharamia.
Of course. She paid for everything. Yes.
The question you should ask yourself is what changed? What changed?
Yeah, what changed?
Wanasema you check
Why all this noise after a very short time?
Comment section is reminding you you check the food you're cooking.
Nimeizima, imeiva, nimeizima. Udaku ni tamu.
Sasa That is the question, President. What changed all over a sudden? Haya, number two, let me just ask you again. Umefanya harusi vizuri ukamaliza kila kitu, unaamka asubuhi unasema it is over. How? How?
Yeah, but huu dem hakukuwa amemaliza hiyo story. But then again, ebu mimi naona kuna vile huyu mwanamke alikuwa obsessed pia na Anabenta.
Sikiza sasa, wacha nikuwekee pahali Anabenta anaingia kwa hii maneno.
Why is Anabenta also coming in kwa hii
Very good, very good, very good. And I like how you are reasoning. Sasa Samir alikuwa anaingia kwa hii story kwa sababu yeye ndiye alisambaratisha deal. Roho ya Bikira Maria ilikuwa kwa Samir, lakini mwili ya Bikira Maria ilikuwa kwenye biashara, ile biashara yenye ilikuwa inafanywa yenye ilisambaratika. Sijui kama unanielewa.
Yeah, Collins, hutaki kushikwa.
Kama advice anyamaze asiwahi ongelea hizo story. This was the plan now. This was the plan. So plan yao kuhusu Anabenta imeingia exactly 100%. Imefit successfully. Sasa swali ni je, what is the end game?
Yeah, what is the end game? Tell us.
No, I cannot tell you. It is us to keep watching. Na makosa kubwa Anabenta alifanya usiku ni kutusi mtu fulani. Anabenta alitusi usiku wa manane.
Anabenta kwani alirun usiku?
Ha, hebu uliza comment section.
Eh? Kwani watu hawakulala? Mimi jana nililala.
Uliza comment section wakwambie.
Alitukana nani guys? Alitukana Maria.
Comment section, nani alitukanwa? Alitusi Maria. Alitusi Maria. Ati Maria anaendanga kumbe ati sijui ako na apartment ijaisha, wanaweka kateni ya red, wananyonya damu za watu. Yaani nilisikia mazinga umbwe TikTok jana usiku.
What? Kwani wako kwa sect?
Na umejua Eh?
Wako kwa sect?
Ati Maria aliambia Anabenta atoe mimba amlipe.
Yeah, hiyo ni ukweli. That's true.
Eh. Maria aliambia Anabenta atoe mimba amlipe.
I saw a screenshot of that. Yeah, that is true. Hiyo ni ukweli.
Lakini hey. Hey. Sasa the end game is this.
Yeah.
This is the end game. Jilo Ntinyari aambie tu TikTokers ukweli alikosea Maria wapi. The issue is not Captain Samir. No. No, no, no. Ntinyari ambie TikTokers wanang'ang'ana nini na Maria. Icha yote itaisha. And that is why unaonanga, hebu ni kusurprise, Ntinyari anafungwanga live alafu aongei, mara kwa simu, mara na mute, ametenzi. Kuna kitu anatakanga kusema lakini hataki kusema. Sijui kama umewahi watch live ya Ntinyari. Ukimwangalianga body language, she looks like somebody
But I think, I think she's struggling with something.
Exactly. Very good.
I don't know kama ni drugs ama ako mental ama I don't know.
Nyako. Very good.
There's something off about her.
Very good. I am happy.
I don't even watch her because of that behavior.
I am happy you have realized. Very good. I am happy.
She's struggling with something, definitely. Yeah.
Kuna kitu inamsumbua. Ni mtu anakaa ni kama anataka kufunguka na afunguki. That is the issue. That is why nilikuwa naambia watu Jilo Ntinyari aambie TikTokers ukweli. Aambie TikTokers ukweli.
So we unaona hii drama ikiisha kweli?
Hii drama itaisha wakati atakuja kusema ukweli. Lakini yeye tena anaogopa hawezi sema ukweli kwa sababu anajua kile ambacho alifanya. Anajua. Si ati hajui. Mwenye atapigwa na butua ni Captain Samir. Kwa sababu Samir anafikiria this is about him.
Lakini kwa nini Samir anawekwa kwa hizi vitu? Surely.
No, Samir thinks, umejua Samir hajui ukweli. Samir thinks the tea is about him. Sijui kama unanielewa hapo.
Yeah, I've understood the whole issue. So, But then he's a sacrificial lamb kwa hii story.
Yes. Very good.
Anatumika vibaya including
Yeye hajui nini hasa. Naye Hannah Benta naye is receiving stray bullets purposely because hajui alikuwa amewekewa uadui wakati ndoa ilikuwa inapangwa. Alikuwa obstacle kwa ndoa. Unanielewa?
Yeah, that's true, yeah.
Wale wenye wangeulizwa who is saying no to this marriage angeinua mikono ni Hannah Benta. So walikuwa obstacle. That is what is happening there. So hawa wawili, and I love venye umesema hii ni vita ya familia, wanajuana. Mvua iliwanyeshea wapi wawili? Ni venye hawezi sema publicly because itakuwa aibu injaa ionekana. So ndio mwingine asikuje kutoa siri, lazima frustratiwe. Uchi zake zionekane huku. Jana mimi nililia, sipendai kuona uchi ya mwanamke, nilisikia vibaya sana.
Kwani umetumiwa hizo vitu?
Ni mbaya.
Hizo vitu ziko real. Hebu nitumie.
Ati ziko real. Unauliza nini ati ziko real?
Hebu nitumie pia mimi nataka this time nataka kuona uchi za watu. Sitaki ujinga. Kwani mimi ni bikra?
Yeah, it is so bad. It is so bad aki. It is so bad sana. Sasa hii vita ni ya mtu mwenye ukikaa chini ufuate hii chai ya Jilo Ntinyari utaelewa kuna kitu iko off. Something is off about the whole entire thing.
Who is working too much kwa hii kitu?
Maria. Maria anafanya kazi usiku mchana mpaka Maria ako na 30 hours a day.
Na unaona akisucceed kwa hizi maujinga.
Akisucceed ama amesucceed. Umejua, wacha niseme ukweli. Wacha niseme ukweli kwa sababu Maria ana succeed. Maria ako na pesa na ako na anaogopewa. Ikumbukwe kwamba hakuna action Samir anaweza chukulia Maria. Ikumbukwe tena hakuna action Samir anaweza chukulia Maria. Hakuna action Ntinyari anaweza chukulia Maria.
Why?
Kwa sababu Maria ni moto ya kuotea mtu akiwa mbali.
Unamjua hivyo?
Ah? Maria ni rafiki yangu, namjua. Mimi ndio nakwambia, get it from me, mimi ni Omondi. Najua Maria.
Okay.
Sawa? Comment section ni ukweli ama uongo? Maria ni moto ya kuotea mbali, mbali bana, mbali. Hata saa hii kuna mtu ameenda kwa mafichoni juu ya Maria.
Ameenda wapi?
Mafichoni juu ya Maria. Kuna mtu amoni hapa online ameenda mafichoni juu ya Maria.
Chinedu amenyamaza hata nashangaa. I even wanted to ask about her kabla we mention. Yeah, I've noticed that she has gone missing and she's not talking.
So mambo ni mengi, mambo ni mengi sana, lakini lazima tu ukuwe na akili ya nne ndio uelewe. Usipoelewa utaanguka mtihani.
I think Chinedu knows a lot about this story. That's why she don't want to talk. Chinedu si ndiye alikuwa right hand man siku ya wedding.
Sijasema ni chini tu, lakini kuna kamutu ameenda mafichoni. Kuna kamutu watu wawili ameenda mafichoni.
Mimi unajua vile story ya Samir na Hannah Benta imetuumisha kichwa, mimba ndio hiyo. Hana anasema mimba sio ya Samir. Oh,
Kwa sababu watu wengi hawaelewi kiini cha hii cha yote ni nini. Wao wanafikiria ni kuhusu Samir.
Hey, we are tired.
Hawaelewi.
Tired. Mimi nataka kufocus kwa story yako.
Unataka kufocus kwa chai yangu?
Chai yako, mimi sijawahi kosa usingizi TikTok, lakini hiyo sikulala.
Wacha nikuambie. Mimi kama Omondi FM nataka kuambia maadui wangu, kama unaishi karibu na miti uanze kukata miti.
Can I say my honest opinion about history ya Collins na Udem?
Ah, lakini usinitaje na unaweza sema kama nimeshuka tafadhali, kwa sababu si nimekwambia ni watch ni dongeo. Koro Ok adwa ni wach kantie kai.
Sawa. No, I'm not going to talk about it then.
Thank you. Thank you.
I'm not going to talk about it, but the outcome is clear. Mimi ni mpenzi mtazamaji.
Thank you.
Guys, the outcome is
Wangu unaishi karibu na miti uanze kukata miti.
Can I say my honest opinion about history ya Collins na Udem?
Ah, lakini usinitaje na unaweza sema kama nimeshuka tafadhali, kwa sababu si nimekwambia ni wach ni dongeo. Koro Ok adwa ni wach kantie kai.
Sawa. No, I'm not going to talk about it then.
Thank you. Thank you.
I'm not going to talk about it, but the outcome is clear. Mimi ni mpenzi mtazamaji.
Thank you.
Guys, the outcome is obvious.
Kwa wale wanauliza 300,000 ni za nini, pale mambo ilikuwa mengi. Ukumbuke kwamba Bikira Maria alikuwa aende ajihusisha katika mapenzi na senator wa Ethiopia County. Okay? Sasa senator wa Ethiopia County akapendana na Bikira Maria kwa muda mfupi. Bikira Maria akaruka. Sawa. Kuruka, senator wa Ethiopia County akakimbia kwa Maria kudemand pesa yake. Sawa. Maria after kurudisha pesa akasema Bikira Maria hata wakae na amani, na ndio maana Bikira Maria hana amani saa hii.
Hii story iko complicated. Complicated. So, is there kuna chai ingine inakuja ama sahii tu, tuko tu?
Okay, kitu yenye we should expect and we are yet to see more ni blackmails. Uchi uchi uchi, na mtu anaumia ni Anabenta kwa sababu yeye anapigwa na risasi sio zake. Uchi uchi hapa ni uchi uchi kidogo kidogo, mtu amepotea. Kuna mtu anataka kupotea.
Na uchi, Uchi Anabenta pia iko.
Hili limeniumiza sana, hili limenimaliza. Kama uchi yake haiko usiku wa manane alikuwa anatukana Maria juu ya nini?
Ilimuuma.
Mpaka nikamtaka nikamwambia drop this is not wacha nikwambie kama kuna mtu Maria ata frustrate kwa ground ni Anabenta. Aya ya ya ya. Maria atakanyaga. Kama kuna mtu Maria anaenda kukanyaga ni Anabenta. Haya ya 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 ya, ngoja uone hapa mbele. Ngoja uone.
Hebu rudia hiyo statement.
Aya ya comment section if I'm lying mniambie.
Hebu rudia hiyo statement.
Ma Anabenta hangetusi Maria. Yeye angenyamaza tu kama Sevia. Sevia. Dongeno ka akelo ni jaber.
So,
Sasa mnanisikia?
Yes.
Niliambia Anabenta, Anabenta Nyathiwa, wachana na Maria. Maria ni moto ya kuotea mbali. Hata Samira anaogopa Maria akiwa Amerika. Wewe ukiwa Kenya uwezani na Maria. Maria najua mimi Omondi najua Maria. Siogopangi mtu lakini mimi najua Maria ni nani.
Okay.
Sasa kama kuna mtu Maria anaenda kukanyaga na kufrustrate ni Anabenta. Watch and see.
Wololo.
Watch and see.
Lakini is this necessary surely?
It is not shida ni Anabenta hakunyamaza usiku. She made a big mistake. A very big mistake. Kumtusi sana sana sana.
So hatuendi kukuwa na amani hapa mbele.
Umejua Maria anakushikanga anakupeleka kwa police station, anapiga simu kwa mkubwa hiyo hiyo police station, mtu yote asikuje kukutoa. Anakuweka hapo for 3 hours. Akishakuweka for 3 hours, anaambia huyo mkubwa sasa mwachilie aende. Kesho unakujua Land Cruiser unapoteza kwa kitako nacho huko. My friend, najua vitu Maria anafanyanga. So mimi nakwambia kitu najua. So we are so nini?
I find it so unfortunate.
So unfortunate, very good.
Yeah, I find it so unfortunate, very unnecessary. Na mi sitaki kuongea.
Ah, Otek. Otek President mbele ka mbele ka dimue. Neno mbele ka. Nyoro ng'ato wacho kamoro to kuna issue nyingine inakuja hapa mbele. Kuna issue nyingine inakuja hapa mbele. Kuna mtu ama nishuke hii sasa hii itachoma. Hii itachoma.
Ebu tumia mafumbo we nawe.
Aya. Wakati Magdalene, okay? Magdalene alikuwa na mimba. Kuna mtu aliambia Magdalene aende afanye DNA. DNA ilifanywa. Hey!
DNA ilifanywa.
Maria ako na outcome ya DNA. Yeah, I can confirm to you.
So, what do you mean?
Ah. Wewe, bwana nyinyi nakwambia Maria anaenda kufrustrate anapenda big time. Ngoja tu.
Sasa mnanichanganya.
Koro yangu ni kuweka maombi na alafu nimesema tafadhali guys, this is my special appeal. Napenda Anapenta. Watu wana watch live Anapenta, ambieni Anapenta nyamaze. Ambieni Anapenta anyamaze. Tafadhali mbele Mwenyezi Mungu. I don't know who is advising her jana usiku aende atusi Maria. Mambo yanaweza enda mrama hapa anytime soon. Tafadhali tu, please tell Maria anyamaze. I mean tell Anabenta anyamaze. Naomba tu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Mwambieni anyamaze.
We?
Lakini mbona Maria aambie Magdalene atoe mimba atamlipa? Ha? Hebu acha nirudi hapo.
Si umesema ako kwa sect ama?
Na mbona waambie mtu atoe mimba utamlipa?
Pengine wanahitaji hizo mimba za abortion. Utajua.
Mbona nikuulize president saa hii upatane na msichana kwa barabara ni aje toa mimba nitakulipa. How?
By the way, tell us why. Why? What's the reason?
Hii chai si venye TikTokers wanaiona. Hii chai, ai, hii chai inataka kilingine yenye imeamka asubuhi.
Hebu lakini nikuulize kabla tufike hapo. Mbona alianza kufuatana na Ana mbona alianza kufuatana na Ana huko mbele mbele? Why?
Very good. Kumbuka sasa vizuri. Wacha nikukumbushe. Wacha kufuatana na Ana. Mbona agaramie harusi mzima? Mbona? Mbona agaramie harusi mzima? Kwa sababu ikumbukwe kwamba Bikira Maria alikuwanga na mimba hapo awali. Ukweli ama uongo?
Aha.
Ikumbukwe kwamba Bikira Maria ati mimba ya Zakayo ilitoka, ukweli ama uongo?
We
Nyinyi mnacheza na TikTok bana. Mnacheza na TikTok.
Nimeshika hii story.
Umeshika sasa? Bas. Asante.
Usinifafanulie. I know what's going on.
Asante.
I know what's going on now. Hey. Hata guys, saa zile nina rantingi kwa hii app. Mkuange makini. Mkuange makini saa zile nina rant. We? Hey, no wonder sahii nimeshikanisha. There is more to this story and ebu tuone vile itaisha. There is more to this story. And Yeah.
Mbaya. Mbaya sana.
Nimeshikanisha.
Yeah, ni mbaya sana.
Nimeshikanisha.
Ndio maana unaona sasa Captain Samira haelewi. Haelewi kabisa.
There is more to this story.
Haelewi kabisa. Samira haelewi kabisa.
We?
Na hata Ukumbuke jana Magdalene akiwa anatusi Maria alisema nini? Alisikia fununu mtu ametumana mtoto wake auliwe. Ha? Haukusikia pahali? Kuna fununu eti mtoto wa Magdalene anatafutwa. Niliambia Magdalene atoe huyu mtoto kwa public domain, hata hospital anaenda ikuwe private. Kwa sababu nisikize bana, we nakuambia kitu. Kwa sababu
Eh.
kwa sababu
Hey.
kwa sababu
Yeah. Eh?
Kwa sababu babu ya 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 babu yake wanataka damu yake. Asante.
Guy. So hii story sio superficial vile tunafikiria.
Sio Samir, sio Samir, Samir ngo. Samir hata ajui tunaendelea TikTok. Samir is not even aware about the whole thing. Ajui? Samir ajui completely. Ajui kitu tunaendelea. That is why namuoneanga huruma akiingia live akianza kulia. Samir ajui kitu inaendelea. Ajui.
Na huyu msichana si pia ametoa tu mimba, huyu mwingine.
Sababu ni gani?
Yeah, can you tell us?
Na umeelezewa circumstances under which huwa zinatoka?
No, mi nasikia tu kuna mimba kadhaa zishatolewa.
Aya, fanya research, fanya research, fanya research.
We? Anyway, at some point I asked myself so many questions on this app, but I knew something was not okay. I knew it, but I could not put my hands on it. I knew 100% there's something. Hii TikTok iko na mambo mingi guys. Nani, we are greedy. This is the problem. Tuko na njaa na itatuua. Hizi njaa zetu ndio zitatuua kwa hii app. This story is more than meets the eye. And mimi sina opinion. Mimi yangu ni kusikiza tu. Sina opinion. Hebu tusikie vile hii story itaenda. And that is why we lost Brian Chira here mysteriously. We are still arguing to date.
Mpaka saa hii. Na ndio hata kuna siku nilikuwa nauliza watu ama wacha ninyamaze.
Yeah. Guys, kaini rada kwa hii app. We still ask questions to date about Brian Chira. Collins, umemaliza? Chai imeisha.
Nimemaliza. Mimi naomba watu wa follow Mondi FM. Chai ni mengi lakini chai zingine si za kusikia tu, ni ku analyze. Yani unasikia mpaka unakaa ai aje? How? Unajua chai zingine za TikTok zinakujanga then sisi tunai analyze juu juu tunaacha. Lakini that is not the problem.
Yeah, but this story nobody thought about it kwa hiyo direction unaiongea sahi.
Yes.
We just mimi I thought it was just about kunyang'anyana bwana na kuanikana kuma. There is more to this story. There is a lot.
Sawa sawa President, acha ni kuache.
It is deep. So, mimi siongelelei hiyo story, hainihusu. Hivyo vile Collins anaenda, hameni mkiendanga na yeye. I don't want to be
Tuendeni guys, sisi hatujui story, hatujui Magdalene ni nani, Maria ni nani, Bikira Maria ni nani, hizo tuko kwa Biblia. Ya, Bwana asifiwe.
We, hiyo ngoma ni moto. Hii chai si ilianza kwa BK ama ilianzanga kwa nani? Si ilianzanga kwa Boscan ama? Boscan akuja tumalizie hizi fumbo. Juu sisi hatuna habari. Zilianza kwa BK, so BK ako na information.
'Cause BK pia ameride na Anabenta sana kwa hii app. Hebu mtafakari. There is a point where BK alikuwa tu na Anabenta hapa na hapa, hapa na hapa. Na guys, munaona vile nyota za watu zimewaka kwa hii app. At some point, hainihusu, tokeni hapa. Achani nipambane na hali yangu. Hebu nipatie hapo vitunguu. Hameni, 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 hameni. Hiyo story imeisha. Mi nilikuwa nasikia love music. Kila mtu akapambane na hali yake. Hiyo story hainihusu and no comment. Mimi sahii nina nini? Nilitoka kwa machai. Nikiletewa chai nazindikisha hivyo. Guys, just leave. I don't want to get involved. Watu walikula pochopocho watajua wenyewe. Kwa irini. Sisi tulikuwa tunapika samaki.
Ich sende dir das Geld für ein neues Teeservice.
Tunapika ugali vyema.
Mit Remitly können Sie da sein, selbst wenn Sie weit weg sind.
Ama rice. I can nyota inameremeta hivi nyota Lion Universe, fungukeni wadau, fungukeni, ni kubaya, kunachomeka, hainihusu. Collins pia kuja atuelezee huyo msichana alitoa wapi. Huyu Collins ako way ahead of us. Huyu Collins pia yuko innocent hivyo vile mnamuona. There is a reason why anajua kiini cha hii maneno. Thank you very much. Thank me later. Collins ametoka tu Kayole mara once hivi na akameremeta na akakuwa pale juu mpaka hataki mambo ya tap tap. Collins pia kuja atuambie siri ya urembo na atuambie huyu spirit ni spirit ya wapi? Kwa nini huyu dem anaitwa spirit? Guys, hey, this TikTok is messed up.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.